Habari za wakati huu msikilizaji na mpenzi mtazamaji wa GMCL FM Radio pamoja na GMCL Online TV. Niko na mtumishi wa Mungu hapa, atajielezea ni nani na ataelezea nini hasa ya yeye kuwepo mahali hapa.
Yesu asifiwe.
Amina.
Tunafurahi, ni usiku sana sasa hivi kama I think saa 7 kasoro hivi. Tuko hapa katika madhabahu ya GMCL Church. Kwa faida ya wale wanaonitazama na wale wanaotusikiliza, ni Apostle Mwandishi Hwae-n Mwandandila, na wengi walikuwa hawajafahamu kama ni Apostle pia. Tunamshukuru Mungu tuko hapa. I think sasa leo tuite ni tarehe 21 Agosti Oktoba 2025. Juma lililopita kulikuwa na mkesha mkubwa sana ambao umefanyika hapa, lakini kwa bahati nzuri tena Mungu amempatia ufunuo huu hapa Nabii David Stefano Mpanji kuona kwamba leo hii hapa siku hii tuwepo na mkesha mwingine tena ambao unajumuisha zoni angalau 4, Mbalizi, Ilemi, Uyole pamoja na makao makuu kwa maana ya headquarters za GMCL Church. Jambo kubwa tunaweza tukalisema ni kwamba wakati fulani kukesha si kanuni imeanzia hapa, ni toka zamani. Utakumbuka kwamba Yesu kabla hajaingia pia kuweza kukamatwa, kabla ya kuteswa, ule usiku aliutumia sana pia kuweza kukesha, na wauliza wanafunzi, anasema, je, mmeshindwa kukesha na mimi hata kwa lisali moja? Lakini hiyo wanafunzi haikutosha kwa sababu tayari walikuwa wamelemewa na usingizi. Wakati fulani kulemewa na usingizi, kuto kuweza kukumbuka namna ya kuweza kujisogeza karibu na Mwokozi, inaweza ikakufanya shetani akuataki kwa haraka kukushambulia, kukuletea mambo makubwa, kwa sababu haujui kipi unapaswa ufanye na kwa wakati gani. Sasa tunachoweza tukakisema ni kwamba unapokuta mara kadhaa nabii anasema kuna mkesha, basi jitahidi sana uweze kufika katika madhabahu hii. Si vibaya unapotufuatilia kwa njia ya redio, nyumbani ni ukuaji wa teknolojia, lakini anayekuwa yuko karibu na sehemu ya tukio ni tofauti na yule ambaye anasikiliza au anayetazama. I think kuna watu wako Marekani, wako Malawi, wangetamani waweze kuwepo hapa, lakini kwa sababu tu ya umbali wanalazimika watufuatilie kwa njia ya mitandao. So hii ni habari njema sana kwa jiji la Mbeya. Mtaona waandishi wa habari kwamba nabii ametaka watu waombee vitu vingi sana. Tumeombea amani ya nchi, lakini tumeombea ardhi ya Mbeya. Wakati fulani kwa nini anavifanya vitu hivi? Tunaelekea kipindi cha uchaguzi. Kuna vitu vingi vinajitokeza sasa, bila watumishi wa Mungu kuweza kuomba, bila kanisa kuweza kuomba, tunaweza tukajikuta Tanzania yetu inaingia katika machafuko mabaya. Kwa hiyo Mungu alipompatia ufunuo huu kwa wakati huu ni jambo la baraka sana na ni jambo la muhimu sana, na kama hivi sasa unaweza kusikiliza na unaweza kuona hapo ndani watu wanaendelea na maombi, lakini pia bado tunaendelea hadi saa 12 asubuhi. Kwa hiyo wewe unayetusikiza nyumbani huko na wewe unayetutazama, usilale, usiruhusu hata punje moja usingizi ukaingia kwako, kwa sababu bado Mungu ana haja ya kuzungumza na sisi mambo mengi sana. Waandishi, kuna jambo ambalo mngependa kuuliza jingine?
Unawaambiaje mtu ambaye labda ndo anatutazama anatusikiliza? Umesema kwamba asibanduke, atusikilize na kututazama. Je, ni anatakiwa au unajua katika kila maombi unatakiwa ujiungamanishe na sadaka. Sadaka ndiyo nguvu kubwa ya kupigania maombi yote ambayo tunasali. Unazungumziaje kwa hilo?
Kwanza tunapozungumzia sadaka na kitu kinaitwa nguvu ya sadaka. Sadaka inazungumza. Biblia inasema kwa kuwa hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake ulipo. Hazungumzi kwa kuwa maombi ya mtu yalipo ndipo baraka zake. Hapana, hazina ni kitu unachoweka. Yaani ukishakaa hapa, unapokuwa umenunua nguo kwa ajili ya Krismasi, ukiweka kwenye begi, unajua tu muda wote akili yako inawaza kwamba ukifika ule muda sina haja ya kuwekeza fedha tena, kwa sababu tayari nimesha invest fedha kwa ajili ya Christmas. Kwa hivyo katika maombi ya kimungu pia unahitaji Mungu akuvushe katika changamoto ambayo unakutana nayo. Lazima useme najiungamanisha na wingu hili kwenye mkesha huu ili Mungu anikomboe kutoka kwa changamoto ya ukosefu wa ajira kwa watoto wangu, anitoe katika changamoto ya ndoa yangu imekuwa na migogoro mingi, anitoe katika changamoto ambayo kila tarehe fulani ikifika ndugu zangu wanaanza kuugua, baadaye wanakufa. Sasa lazima ili utoke hapa, lazima sadaka iwe inaongea, kwa sababu Mungu anapokwenda kuangalia kule kwenye hazina yako anagundua kwamba Ana au Amina ameweka kitu fulani huku, kwa hiyo ninahitaji kumpa kwa sababu anaahidi nijaribuni kwa njia Hiyo. Kwa hiyo kanuni ya Mungu ni kumjaribu. Ukishamjaribu, si umetoa, Mungu atatenda. Kwa hiyo jambo ambalo tunaweza kusema kwamba muda huu wewe unayetufuatilia kwa njia ya GMCL Media Tanzania na unayetusikiliza kupitia GMCL FM Radio, jambo la baraka ni kwambie jiungamanishe kwa sadaka yako muda huu 0754542724, 0754542724. Kuna namna Mungu anakwenda kukuvusha katika hilo jaribu. Kuna namna hapo ulipo kitandani, hata muda huu, waandishi wa habari, ndugu watangazaji, hata muda huu kama kuna mtu amejiungamanisha na haya maombi na mkesha huu, ninakuhakikishia kwa jina la Yesu, hapo ulipo kitandani, kabla hatujamaliza mkesha huu, kuna namna utakuwa umeinuka na wewe ni mzima wa afya tena.
Amina.
Kwa sababu ukiri ni mwenye nguvu. Unakiri kitu gani? Unakiri kufa, utakufa. Lakini ukikiri ya kwamba kupitia mkesha huu mimi niko hai, kuanzia muda huu uko hai kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa hiyo tukukaribishe, endelea kufuatilia. Inawezekana kuna ndugu yako yuko mbali muda huu anasema jamani, nini kinachoendelea GMCL Church? Mwambie kwamba fungulia GMCL FM 99.3, tuko live kwenye maombi. Tazama YouTube, tazama Facebook, tazama Instagram, tazama TikTok, maana kote tuko live. Kuna namna Mungu anakutendea. Share link kwa mfano pia GMCL FM Radio tunasikika kote duniani muda huu. Sasa cha kufanya kuna ile application Radio Box.
Radio Box.
Anatakiwa aende pale Play Store anapo download application zake
Kwa anayetumia Android.
Android ile simu janja. Kisha baada hapo ukisha kuwa umedownload ile application Radio Box, itakapokuwa imekuja kwenye moja ya app zako kwenye faili zako za simu, click pale, andika 99.3. Itakuletea mshale pale unatakiwa uweze kubonyeza ili uanze kusikiliza. Kisha copy ile linki, share kwenye group lolote la WhatsApp au Facebook. Watu wengi watatufuatilia ukiwa Norway, ukiwa Panama, ukiwa Madagascar, ukiwa Mauritius, ukiwa Marekani, popote pale utabarikiwa. Mungu alimpatia ufunuo Nabii David Stefano Mpanji, lakini imefanyika kuwa baraka kwa watu wengi. Hivyo wewe unayetupata muda huu hapa, uko Soko Matola, uko Majengo, uko Uyole, uko New Forest, uko Forest ya zamani, uko Airport, uko Mbalizi, kwa namna yoyote ile Mungu azidi kukupa neema ya kujiungamanisha na wingu hili, maana bahati kama hii ya mkesha haiji mara zote, ni mara moja. Kwa hiyo kwa sababu hii hapa, na watu ni wengi, mmeweza kujionea wenyewe, watu wamekubali kuacha vitanda vyao vya nyumbani, si jambo rahisi, wako hapa. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na usikose hata wakati mwingine, lakini tunaamini ni kuhakikishie, itakapofika tunahitimisha mkesha huu, uzima utakuwa umekuja kwako.
Amina.
Ikiwa masuala yako ya kibiashara yalikuwa yameandamwa, kuanzia kesho anza kufanya kitu ulikuwa huwezi kufanya. Mungu atakutendea. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Amina, amina sana. Tusikupotezee muda mtumishi, unaweza ukaenda ukaendelea na ibada.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Mimi ni Apostle na Mwandishi Hwae-n Mwandandila. Shalom, shalom.
Shalom,
Shalom.
Amen.
Amina.
Amen.
Huyo alikuwa ni mtumishi Apostle Mwandandila, popote ambapo mmemsikiliza. Kwa hiyo usitoge sikio lako, usilitoe kabisa, ukiwa katika 99.3, bila kusahau Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube kwa kufuatilia chaneli zote zote. Na sasa hivi ni muda wa maombi, kwa hiyo endelea kuwa nasi.